Al-Awtar. Katika mlango wa saum ameweka mlango anasema abwabu ma yubtilu sawma wa ma yukrahu wa ma yustahabbu, kisha akasema babu ma jaa fil hijama. Hadithi zilizomo humu ndizo zilizopelekea tulisome kwa sababu zina mafungamano na yale ambayo tuliache kwenye darasa ya jana. Anasema rahmatullahi alayhi, an Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aftara al-hajim wal-mahjum. Rawahu Ahmad wat-Tirmidhi ولأحمد وأبي داود وابن ماجه من حديث ثوبان وحديث شداد بن أوس مثله رضي الله عنهم. ولأحمد وابن ماجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مثله. ولأحمد من حديث عائشة رضي الله عنها وحديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما مثله. ثم قال وعن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل يحتجم في رمضان فقال أفطر الحاجم والمحجوم. وعن الحسن عن معقل بن سنان الأشجعي أنه قال رضي الله عنه أنه قال مر علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أحتجم في 18 ليلة خلت من شهر رمضان فقال أفطر الحاجم والمحجوم. رواهما أحمد، وهما دليل على أن من فعل ما يفطر جاهلا يفسد صومه بخلاف الناس. قال أحمد أصح حديث في هذا الباب حديث رافع بن خديج، وقال ابن المديني أصح شيء في هذا الباب حديث ثوبان وشداد بن أوس رضي الله عنهم. Hadithi ya kwanza ya Rafi bin Khadij anaelezea kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku, kuumika, kufanya hijama, yule anayemfanya hijama mwenzake na yule anayefanyiwa hijama. Waswahili huita chuku. Sasa sijajua wengine waitaje, na pia kunaitwa kuumika, waitaje? Lakini pengine naweza nikasema ikawa hamuelewi. Hijama, ukisema kupiga chuku unaelewa? Haya basi, hijama lugha mashuhuri kwa tulabu ilm, lakini Waswahili wanasema kupiga chuku. Sasa hadithi ya kwanza inasema amefungua yule anayepiga chuku, yule ambaye kazi yake kufanya hivyo, na yule mwenye kufanyiwa. Hadithi nyingine ni hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata ala rajulin yahtajimu fi Ramadana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia mtu mmoja anayefanya hijama katika mwezi wa Ramadhani, faqala aftara alhajimu walmahjumu. Hii ni hadithi ameipokea Abu Daud na Ibn Majah, na hadithi ya Al-Hasan kutoka kwa Maqil ibn Sinan al-Ashja'i radhiyallahu anhu amesema marra alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ahtajimu, alinipitia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa mimi nafanya hijama fi 18 laila khalat min shahri Ramadhana, katika tarehe 18 au siku ya 18 au katika usiku wa 18 katika masiku yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani, au khalat zilizopita, kwa maana tayari siku 18 katika mwezi wa Ramadhani. Faqal aftara alhajim walmahjum, amefungua Mwenye kufanya hijama na yule mwenye kufanyiwa hijama. Rawahuma Ahmadu, hizo hadithi mbili amezipokea Imam Ahmad. Wa huma dalilun ala anna man fa'ala ma yuftiru jahila, na hizo hadithi mbili ni dalili ya kwamba atakayefanya kile chenye kufunguza hali ya kuwa ni jahil, yafsudu sawmuhu, itafisidika, itaharibika saumu yake. Mtu hajui kwamba kula katika mchana wa Ramadhani ni mubtilun lisawmi, saumu yake itabatilika, amefanya hivyo jahilan. Anasema bikhilafi nnasi, kinyume na yule aliyesahau, atakayefanya amali hiyo au atakayefanya muftirat, mmoja katika venye kufunguza katika mchana wa Ramadhani kwa kusahau, amepewa udhuru. Haya ni maelezo ya Al-Imamu Al-Majd Ibn Taymiyyah. Nitaendelea kusoma baadhi ya hadithi. Pia akataja hadithi Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hijama na hali ya kuwa amehirimia, na amefanya hijama vile vile na hali ya kuwa amefunga. Lakini hadithi imefanywa damji. Baadhi wanaochuoni wanasema kumeingizwa baadhi ya alfadhi katika baadhi ya hadithi. Wa an Thabit al-Bunani annahu qala li Anas ibn Malik akuntum takrahuna al-hijamata lis-sa'imi ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Qala la illa min ajli ad-da'f. Rawahu al-Bukhari. Thabit bin Aslama al-Bunani rahimahullahu ta'ala anasema alimuuliza Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hivi mlikuwa mnachukia kufanya hijama kwa mwenye kufunga katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akasema hapana, isipokuwa ni kwa ajili ya udhaifu tu. Mtu akifanya hijama damu kwa sababu iliyotoka ni nyingi, atapata dhaifu fulani, kwa hiyo hilo ndio ambalo linapelekea lichukizwe hilo. Kadhalika kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi amepokea Abu Daud na Ahmad vile vile, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema naha an-nabii sallallahu alayhi wasallam anil wisal, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunga saumu, alwisali fi as-sawmi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunga katika kufunga, ukafunga siku mbili mfululizo. Walhijamati, na amekataza vile vile hijama lisaimi, kwa mwenye kufunga, ibqaan ala ashabihi walam yuharrimhuma, asema kwa ajili ibqaan ala ashabihi, neno hili ni mutaalliqu biqawlihi naha, amekataza kwa ajili ya kuwabakishia masahaba zake, yani nguvu, sio? Na hakuharamisha mambo hayo mawili, hakuharamisha wisal wala hakuharamisha hijama. Mwisho tumalizia na hadithi ya Anas bin Malik, alafu tufuate maelezo sasa. Anasema awwalu ma kurihat alhijamatu lisaimi, mwanzo wa kukirihishwa ilipokuwa imechukizwa hijama kwa mwenye kufunga, anna Jaafar ibn Abi Talib ihtajam wa huwa saim, kwamba Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqal, akampitia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aftara hadhani, wamefungua hawa wawili. Thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'du fi al-hijamati lis-saimi, kisha akaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kufanya hijama kwa mwenye kufunga. Wa kana Anas yahtajimu wa huwa saimu, na alikuwa Anas anafanya hijama na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Rawahu ad-Daraqutni wa qala kulluhum thiqatun wala a'lamu lahu illa. Amesema ad-Daraqutni wote hawa wapokezi wake ni thiqat na wala sijui kwenye hadithi hiyo illa yoyote. Hadithi kadhalika amepokea al-Baihaqi Na al-Imam Ash-Shawkani akataja kauli nyingi za wanawachuoni kuhusiana na illa ya hadithi hii, akazitaja kauli nyingi tu, lakini pia akasema waqad istadalla al-jumhur bil ahadith al-madhkura, wametoa dalili jumhur kupitia hadithi zilizotajwa ala anna al-hijamata la tuftiru, kwamba hijama haifunguzi. Walakinna hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la yasluhu linaskhi al-ahadith as-sabiqa, lakini ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma haisilihi kuwa ni yenye kufuta hadithi zilizotangulia. Ama awalan faliannahu lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta, lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta min adam intihadhi tilka ziyada an qawluhu fi hajjati alwadaa, mpaka mwisho wa maelezo yake haya. Kisha akataja mlango wa iktihali, kutia wanja katika mchana wa Ramadhani. Sasa tunataka kujua, je, kufanya hijama kadhalika kutoa damu katika mchana wa Ramadhani, mtu amefunga, kadhalika kudunga sindano, kadhalika tahlilu dam, kuna kudunga sindano na kuna kutolewa damu na kuna kutiwa damu, sio? Kuna kutiwa maji, kadhalika kuna kutolewa damu kwa ajili ya vipimo, tahlil. Pengine kapime malaria, ukaenda kapigwa miba hapa tap, je, yafunguza? Na ni mambo yapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuyatazama